Katika taarifa yetu ya habari jana, Jumuia ya wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA tulifahamisha kwamba leo wangeenda Dodoma kuonana na Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango ili kupata ufafanuzi kwa nini baadhi ya wahadhiri hawakuwemo katika orodha ya malipo kama ilivyotolewa kwa kuwalipa walimu nchini. Wahadhiri hao leo walikutana na Mkurugenzi wa Rasilimali Watu, Wizara ya Utumishi. Waliongozwa na mwenyekiti wao Dr. George Kahangwa ambaye nimezungumza naye kufahamu pamoja na mambo mengine kilichojiri katika mazungumzo yao huko Dodoma.
Kauli aliyokuwa ametoa waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ndio nadhani iliyowafanya watu wakataharuki. Walidhani kwamba huo ndio mwisho wa malipo, lakini maafisa wa utumishi wametueleza kwamba malipo haya yako katika awamu, na kimsingi ni kwamba yale ambayo tulikuwa tunayafuatilia sana tunaita ya Harmonized Scheme of Service, wamesema yatakuwa katika awamu ya pili ambayo italipwa hivi karibuni. Na tulipouliza juu ya ni lini hasa wanatarajia kulipa, wakasema madeni yote ya watumishi hayatavuka mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo hilo jibu tumelichukua kwa imani kwamba hicho ndicho watakachotekeleza.
Dr. Kahangwa, hali ya mazungumzo ilikuwaje? Kwa sababu kulikuwa na kama jazba hivi baada ya maelezo kutoka kwa waziri wa fedha.
Tumekuta watumishi hawa ni kana kwamba walikuwa wameshajitayarisha tayari, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa vimeshawapa clue kwamba taharuki imezuka katika vyuo vikuu, na tumekuta pia wenzetu kutoka vyuo vikuu mbalimbali nao walikuwa wamefika, wameongea nao tayari. Kwa hiyo kwa kuwa maswali yetu yalikuwa yanafanana na wenzetu ambao walikuwa wameshatangulia wa pale pale Dodoma, kwa sababu ofisi ya utumishi iko ndani ya campus ya Dodoma, kwa hiyo walikuwa tayari wana maswali yetu wanayajua, na kwa kuwa hata vyombo vya habari vingine viliandika. Kwa hiyo sisi ni kama tulikamilisha tu kuuliza kile ambacho kilikuwa kinahusu zaidi upande wetu. Mathalan, tumewauliza ni vipi kwamba kuna watu 33 wamelipwa ni kitu gani? Au wametueleza kwamba madai ya wafanyakazi yalikuwa ni ya vipengele tofauti tofauti. Kwa hiyo hawa wamelipwa kulingana na vile vipengele ambavyo utumishi pamoja na hazina waliona waanze na awamu ya vipengele hivyo. Awamu zitakazofuata zina vipengele vingine. Wametueleza pia kwamba wale ambao wamekataliwa, maombi yao ya madai yao yamekataliwa, ilikuwa ni pamoja na wale waliochujwa kwamba hawa wana vyeti feki, pamoja na wale ambao kama serikali ilivyosema watumishi hewa. Lakini wapo wao ambao wamehakikiwa fomu zao zilikuwa hazina viambatanisho husika, labda mwingine hajaweka barua au hajaweka salary slip, au fomu zitarudishwa kwa waajiri wao wa karibu ili ziweze kufanyiwa mchakato sahihi na watu waambatanishe vile vinavyotakiwa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba majibu yaliyokuwa yanatoa labda yalikuwa na ukinzani fulani, ilikuwa ni amani, ni kuelewana.
Labda Dr. Kahangwa tuweke sawa hapa. Kwa nini UDASA mmelivalia njuga sana swala hili wakati chuo kikuu kuna uongozi?
Chuo kikuu na UDASA ni kitu kimoja, na hata ukiangalia UDASA katiba yetu inasema wazi kwamba sisi tutashirikiana na management ya chuo katika kushughulikia masuala yanayohusu wanataaluma. Na pia sisi UDASA inakuwa ni chombo cha uwakilishi. Wanaodai ni wanataaluma. Sasa badala ya mwanataaluma mmoja mmoja, pale kwetu tuko zaidi ya 1000, badala ya mwanataaluma mmoja mmoja kufika yeye mwenyewe akashughulikia madai yake, sasa chombo kinachomwakilisha ndicho hicho ambacho kimefika kwa niaba ya wote hao 1000 na zaidi. Ili kuhakikisha, kwa mfano sasa hivi wako katika kipindi cha kuandaa mitihani, huwezi ukabeba watu wote wakaacha kuandaa mitihani, wakaacha kujitayarisha na kumaliza kazi muhimu ambazo lazima zifanyike mwisho wa semester, ukawaambia sasa kila mtu mmoja mmoja afuatilie tatizo lake. Maadamu kipo chombo hiki UDASA na ndizo kazi zake, ndio maana tumefanya hiyo kazi ya uwakilishi, na kile tulichokipata tutaenda kuwapelekea